Kwa majina naitwa Alan Bendera, ni mdau wa michezo wa siku nyingi sana. Kwa kweli kipigo cha Simba walichokipata kule sina la kuzungumza, kwa sababu tulijenga imani na matumaini kwamba tunakwenda kuwafunga Kaizer Chiefs. Matokeo yake tumepigwa 4. Da! Hii kwa kweli yanatukumbusha yale yale ya wakati Simba ndio inaanza kwenye mashindano haya ilivyokuwa inapigwa 5, tumerudi kule kule. Kwa hiyo la msingi hata tukijipanga vipi kwa kuwafunga hapa Dar es Salaam itakuwa ngumu. Maanake tutakuwa tunarudi kwenye zile kumbukumbu za kina marehemu Joel Bendera. Simba ilipofungwa hapa 4-0, walivyokwenda kule Lusaka wakapiga 5-0. Unaona bwana, lakini kwa hali hii ya sasa hivi sidhani kama tutawaweza tena Kaizer Chiefs.
Kwani mpira wao ukoje?
Mpira wao ni wa kiwango cha juu sana. Yaani kama walivyosema wachambuzi kwamba unawaona kwamba wamepoa lakini hawajapoa. Wako makini na wanacheza mpira wa hali ya juu. Na wale watu wana vikosi viwili wale. Kuna kikosi cha mashindano ya kimataifa na kuna kikosi cha mashindano ya ligi ya nyumbani kwao South. Kwa hiyo hiki kikosi cha mashindano ya kimataifa ni kibaya sana. Kwa hiyo sidhani kama Simba anaweza kuqualify kwenye semi final. Tukubali kwamba tumetoka, tujipange kwa next year. Mimi ndo hawa yangu machache. Kwa kweli hakuna miracle hizo kwa jinsi tulivyoona hii game ilivyo na kwa timu yenyewe ya Kaizer Chiefs. Hakuna miracle hiyo. Sisi tukubali tu tumetoka, tujipange kwa next year. Kwa sasa hivi tumetoka.
Tunaweza kusema magoli ya leo ni surprise kwa Simba.
Ni ufundi tu, tumezidiwa. Pamoja kwamba wamepata 62 pa kwa ngapi, lakini wale wenzetu wako very technical. Wanacheza mpira wa akili. Na hata hivyo hate yao vile vile inawasaidia. Sisi wa mabeki wetu wafupi wanatanguliziwa, chuma kimeingia. Kwa hiyo kwa kweli tukubali tu hapa kwamba tumefeli. Tujipange next time.
Kwa hiyo plani yenu ya kufika semifinal imefeli.
Tumefeli, lazima tukubali. Hakuna ubishi.
Shukrani.
Asante sana.